Chuo chetu cha Ualimu Kasulu kimenufaika kupitia huu mradi wa Teacher Education Support Program. Kwanza kimenufaika katika eneo la uboreshaji wa miundombinu. Tumebahatika kupatiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 897,721,313 na senti 81 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya fizikia, kemia na tehama pamoja na ukarabati wa maabara ya biolojia. Lakini sanjali na hilo, tunaweza kusema kwamba hizi maabara tayari zimeshaanza kutumika na maktaba iko mbioni kukamilika. Awali tulikuwa na maabara moja tu ambayo ilikuwa inaweza kutumika kwa ajili ya masomo yote matatu, yani chemistry, biology na fizikia, lakini tunashukuru kwa kupatiwa hizo maabara. Pamoja na ukarabati wa miundombinu hiyo, tumeweza wakufunzi ama wafanyakazi wameweza kupata mafunzo kazini kwa sehemu ya wakufunzi, lakini baadhi ya watumishi mwega waliweza kupata mafunzo mbalimbali wakiwemo hawa ma secretaries, lakini kuna kipindi tena waliwahi kuitwa madereva. Kwa hiyo kupitia mradi huu umeweza kusaidia kuweza kupata maarifa mbalimbali katika masomo ya wakufunzi, kama ni fizikia waliweza kuattend seminars mbalimbali na kuweza kuboresha utendaji kazi wao katika eneo la ufundishaji.
Tunapenda kuishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa TESPO ambao umetusaidia sana kuleta vifaa na kemikali vinavyowezesha wanachuo wote kufanya mafunzo kwa vitendo, kuanzia mafunzo endelevu kwa maana ya vitendo vya hapa chuoni, lakini pia kwenye mitihani ile ya mwisho shughuli zote zinafanyika kwa vitendo.
Awali tulikuwa na maabara moja ambayo ilikuwa ni ile ya biology, lakini sasa hivi tuna maabara zote tatu. Kwa hiyo wanachuo wanaosoma katika chuo hichi wanapata wengi kwa pamoja, wanaweza wakasoma masomo yote kwa vitendo. Kwa upande wa chemistry tunapata vifaa mbalimbali kama vile kemikali pamoja na vifaa tunavyovitumia katika somo la chemistry ambavyo vinawasaidia vijana kusoma kwa vitendo.
Tunaishukuru serikali pamoja na mradi wa TESPO kwa kuweza kutujali kwa ujumla. Tumejengewa maabara mpya ya fizikia kama inavyoonekana, vifaa vyetu vingi kwa ajili ya kufanyia practicals au mazoezi kwa vitendo ni vipya. Kwa hiyo wanachuo wanasoma bila changamoto yoyote.
Napenda kuipongeza serikali kwa kuweza kutusaidia kujengea maabara pamoja na kutuwezesha kupata vifaa vya maabara. Tunajifunza vizuri kwa weledi. Tunao wakufunzi waliobobea katika somo la chemistry, wanaweza kutufundisha vizuri na kuweza kuelewa. Hapo zamani tulikuwa tuna shida ya vifaa pamoja na maabara ilikuwa haiwezi kutosha. Ilikuwa haiwezi kutosha kwa wanachuo kuweza kujifunza kwa vitendo. Lakini kwa sasa hivi tunapata vifaa pamoja na maabara kubwa inayojitosheleza kwa wanachuo wote kuweza kufanya mafunzo kwa vitendo kwa muda mmoja.
Kiujumla, maabara zetu miundombinu ni mizuri katika ujifunzaji. Zinatuandaa sisi kama walimu kwenda kuwa bora kule tuendako.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.